Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaadi. Kwa mara ya kwanza kufika katika mji wa Kipini, na nimefika hapa kwa minajili ya kuja kuitikia mwito wa mama yetu kupitia sauti ya vijana wetu hawa. Vijana wetu hawa walinitumia video wakionesha ya kwamba mama yetu huyu ambaye tumekuja kumtembelea amechomekewa na nyumba yake hii, na kama unavyojua kwa nyumba ikichomeka, basi ujue ya kwamba jua likitoka linaingia ndani ya nyumba hiyo, na aliyoko ndani huwa ni mwenye kuathirika na jua kama hilo. Mvua pia ikinyesha inanyeshea yule ambaye yuko ndani ya nyumba kama hiyo. Kwa hivyo tuamaanisha kwamba tukisema hivi ni kuwa jua likipiga linampiga yeye na mvua ikinyesha inamnyeshea yeye. Na alhamdulillah leo kufika katika mji kama huu tumeipata sauti ya vijana wetu tayari ishachangia, imechangia nusu ya gharama ya ile pesa ambayo ilikuwa yahitajika ili iweze kumjengea paa au bati au sitara mama yetu ili mvua isipate kupita na jua. Tayari wao washachangia, na sisi AQ with Youth ikawa hatuna budi ila ni tukamilishe nusu ya pili ili nyumba kama hii iweze kurudi kama vile ilivyokuwa. Sasa na hii pesa ambayo tumekuja kukamilisha imetoka kwa mama yetu kutoka Oman na mtoto wake. Na tukisema mama yetu hatuamaanishi yule mama yetu ambaye mara kwa mara yuwatutumia pesa kwa miradi mbalimbali. La, huyu ni mama mwingine katika nchi ya Oman. Yeye na mtoto wake ndiye aliyetuma amana kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru Abu Shuraim kwa kuitika mwito wetu. Tulimtumania video wiki zilizopita tukiwa kama Sauti ya Vijana, tuko eneo la Kipini. Mama yetu alipata mkasa wa moto, na hapa Kipini hakuna mwenye kumsaidia isipokuwa ni sisi Sauti ya Vijana. Na sisi Sauti ya Vijana hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia isipokuwa ni kina Abu Shuraim. Lakini twashukuru Abu Shuraim siku ya leo ameamua kuingia Kipini na amenikabidhi kama mimi chama na Sauti ya Vijana shilingi 38,000, na sisi wenyewe pia tumechangia shilingi 30,000. Sasa hii pesa ambayo niko nayo kama chama ni mimi ya Sauti ya Vijana niko na shilingi 68,000. Twatoa shukurani kwa grupu la Abu Shuraim na watu wote. Twaomba jaribuni sana, kama sisi watu wa Kipini, wakazi wa Kipini tumeachwa nyuma sana katika haya majanga. Ndio sisi tukaamua kuunda kikundi chetu Sauti ya Vijana kufuata mafundisho ya Abu Shuraim, kwa sababu kama mimi nilipitia kwa YouTube nikamwona Abu Shuraim anavyofanya mambo mazuri, na sote inshallah Allah atatulipa. Shukran, jazakallahu khair.
Na mimi pia ningependa niseme tena ya kwamba vikundi kama hivi au firika kama hizi za vijana yafaa tuzipe nguvu, kwa sababu tukivipa nguvu vikundi kama hivi basi ndo tutaweza kutatua matatizo mengi. Lau kama ingelikuwa wao hawakusimama na firika yao kuwa na haraka kama hizi, basi ingelikuwa leo tuzungumzia kuja yani kumsaidia mama yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bimaana ingelikuwa pesa yote hii tuitoe sisi. Lakini kwa sababu ya kuwa ni kikundi kimesimama kusaidia jamii kama vile vikundi vingine vilivyosimama, twaona kuwa wameweza kupunguza hesabu kiasi kikubwa. Na imani lao kama ingelikuwa wapewa nguvu, basi hata wangeliweza kuikamilisha, hata kujengewa huyu mama angeliweza kumjengea. Lakini la kusikitisha ni kuwa mara nyingi vikundi kama hivi hususan vya vijana basi huwa hazitiliwi nguvu wala huwa hazitiliwi maanani, bali huwa vikipondwa na kudharauliwa, kuonekana kwamba vijana wamekosa kazi ndio wakafanya kazi kama hii. Ni kazi kubwa, si mchezo. Mama amechomekewa na nyumba, leo wasimame vijana kama hawa waweze kumjengea nyumba au kumstiri kulingana na vile anavyotaka mwenyewe. Usikate, ndio nakupapa kwa mama moja kwa moja. Tutakwenda kumuona mama pia kidogo tuzungumze naye. Salamu alaykum mama. Vipi hali yako? Ni wewe ndio ulichomekewa na nyumba sio? Labda unaweza kutuambia wafanya biashara gani hapa ili kuweza kukukimu kimaisha?
Sina biashara yoyote mimi mwanangu.
Huna biashara yoyote?
Ah, sina biashara yoyote.
Basi uko mmeona ngaa pengine una biashara fulani ili tukupe mtaji uweze kukusaidia. Lakini ala kuli hali kwa vile kwa mmetiania ili tukusaidie, tutakupa pesa kuweza kukusaidia kidogo kwenye mambo ya mradi wote. Angalia mradi, vijana hawa na ujuzi hawa. Hawa na malengo ya kuweza kuinua jamii, na imani kwa pesa hii itakayokukupa Utaweza kuanzisha mradi wote wa kuweza kukukimu kimaisha.
Inshallah.
Tumeelewana? Kwa hivyo nitakuongezea hizi pesa hapa, ambao pesa kama hii atoka kwa huyu mama yetu shilingi 10,000. Mbali na zile 33,000 zile inshallah zitaangalia mambo yale yale ya mambo ya kuweka hilo ikiwa ni bati, kuweka bati inshallah. Kwa hivyo 10,000 hizo wala tukuongeze tena 10 inshallah. Shilingi 20,000 na imani hizo zitakuanzisha. Ni kianzisho tu, si kwa ati ndio tumekusaidia, tumekuwa.
Nimeshukuru hata mimi.
Inshallah.
Alhamdulillah, nimeshukuru.
Tukuweka kwenye mdomo.
Nimeshukuru mwanangu, Mwenyezi Mungu awajazi na Mwenyezi Mungu awape moyo wa kutusaidia. Kila alo maskini alipatikana na shida mwasimamie. Nimeshukuru wanangu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tawajazi.
Amin, amin sote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.